Kwa miaka takriban mitatu, taasisi ya Athumani Kapuya Foundation imekuwa ikifanya shughuli zake za ugawaji wa misaada mbalimbali kwa wazee wasiojiweza, walemavu na hata watoto wanaoishi katika mazingira magumu wakiwemo wale yatima.
Kwa kuwapa vitu mbalimbali kama vile magodoro, mifuko ya sukari, unga wa sembe, sabuni za unga.
Hivi karibuni taasisi hiyo ilileta shehena misaada hapa wilayani Kaliua ikiwemo vitabu vinavyohamasisha ushoga, taulo za kike na vilainishi. Hali iliyomuibua mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akafunga safari mpaka wilayani Kaliua akapatiwa maelezo ya vifaa hivyo kutoka kwa mganga mkuu wa wilaya ya Kaliua Dr. Amini Vasomana.
Kulikuwa na cotton wools ambazo na zenyewe zilikuwa zina viashiria vime contain cancer cells na reproductive harm. Lakini pia kulikuwa na utility gloves zile za kuvaa na zenyewe pia zilikuwa zina contain cancer and reproductive harm and birth defects ambazo na zenyewe tulizikuta.
Ndio vitabu hivi wakajifunze mapenzi ya jinsia moja, alafu sijui wakafanyie mtihani wapi wafaulu. Hivi vyote hivi ndo shehena taasisi ya Athumani Kapuya Foundation wametuletea msaada. Sio misaada hii tunayohitaji kama nchi karne hii.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akataka mratibu wa taasisi hiyo Athumani Kapuya aje mbele yake atoe maelezo, lakini hakuweza kupatikana.
Kwa tumesema huyo mratibu weza anaumwa, mkamate. Mganga mkuu huyo hapo atathibitisha huyu mtu anaumwa, atatiwa pingu pale akiwa amelazwa mpaka tupate suluhu ya jambo hili.
Kubainika kwa madhara yatakayosababishwa ndani ya msaada huu wa vitabu vinavyopingana na maadili ya Kitanzania kumeibua hisia tofauti kwa watu mbalimbali wilayani Kaliua.
Jinsi tulivyoviona vitabu na vifaa vilivyoambatana na vitabu vinatuondolea maadili ya vijana wetu katika kizazi kinachoendelea.
Inawezekana huko nyuma kuna vingine ambavyo vimekwisha fanyaje, vimekwisha gaiwa, sisi hatujui. Kwa hiyo ni lazima na sisi tufanye michakato yetu na utaratibu wetu kuhakikisha tunaisaidia serikali kuliondoa janga hili.
Sababu lilikuwa linaenda kuua na kuharibu kizazi chetu, na tukiharibu kizazi chetu na tutakuwa tumeharibu nchi yetu.
Hii taasisi tumeifuta hapa Tabora, haipo kabisa. Mkuu wa wilaya isije kaexist hapa. Na vitu vyote walikuwa wanagawa kompyuta, vyote hatuvihitaji. Tafuteni namna ya kuviteketeza, hatutaki msaada wa namna hiyo. Na hata hizo kompyuta hatujui wameweka nini. Yaani hatutaki kitu chao tena na hatuwataki kabisa.